Basi, asante ndugu zangu, asante ewana Nzengo wa baba wa kivita, basi na historia ya dunia, na wote ambao mmeendelea ya kutufuatilia. Huko duniani mambo bado ni magumu sana, bado huko nchini Ukraine ni balaa tupu duniani, ni hatari na nusu. Sasa Umoja wa Afrika, mataifa ya Umoja wa Afrika, mataifa zaidi ya 50 ya Umoja wa Afrika ambayo yamekuwa na uhusiano mwema, uhusiano mzuri wa kudumu wa muda mrefu na Urusi, wameendelea kumiminika kujumuika huko nchini Urusi, basi kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao Urusi amekuwa akiufanya na mataifa ya Afrika kwa kipindi cha miaka 10 sasa. Lakini mbali na yote hayo ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine, naye Ukraine amejaribu kwa kiwango kikubwa kushambulia Moscow. Moscow imeshambuliwa sana kwa siku 5 mfululizo mpaka sasa. Na kwa hiyo sababu Ukraine ama Zelensky ni kichwa kikubwa, lakini akili zake ni za mende, basi hajakoma kuendelea kuishambulia Moscow. Hajakoma bado. Hajakoma bado. Mbali na kwamba amekuwa kipigwa kipigo cha mbwa, amekuwa kipigwa kipigo cha mbwa kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini bado Zelensky ama Zeleboy ameendelea na yeye kujibu mapigo kadri vile alivyobarikiwa ama kadri vile anavyoweza. Kitendo cha Zelensky kuendelea kushambulia mipaka, miji na vijiji vya Urusi kimeweka Ukraine katika hali mbaya sana ya kivita. Kimeweka Ukraine katika hali mbaya sana ya kiusalama. Kwa sababu namna ambavyo Zelensky amekuwa akishambulia, na Urusi shasema mtu yoyote atakayeshambulia, atakayegusa mipaka yake, huyo mtu atapigwa kipigo cha milele. Na Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB, amekuwa akionya kwa kipindi kirefu. Kwa kipindi kirefu amekuwa akionya kwamba Zelensky asije akajaribu kushambulia basi majimbo yake ama miji yake. Lakini tumeona Zelensky alishambulia Kremlin. Jaribio la kuua, an attempt to murder, alishambulia Kremlin Zelensky. Tukaona Zelensky pia akashambulia pia mji, tena sio siku moja, kwa muda wa siku 10 mfululizo, Belgorod, na watu kuuawa na watu kukimbia majimbo yao ndani ya Urusi. Lakini pia tumeona Zelensky akaunda magaidi wengi, watu wengi maarufu pia nchini Urusi wameuawa kupitia ugaidi ambao umeanzishwa na Zelensky. Kwa sababu kama tulivyoambia kwamba Marekani akishindwa vita mara nyingi huwa anafanyaje? Akishindwa vita mara nyingi Marekani huwa anaunda magaidi. Tumeona Zelensky ameshambulia majimbo ya Donbass. Tumeona sasa hivi ameshambulia huko Crimea, soma la 1, soma la 2, soma la 3. Tumeona vitu vingi sana vile amefanya, mbali na kwamba na makatazo yote, mbali na kwamba amekuwa akicheza kipigo cha Vladimir Putin cha mbwa mwizi cha muda mrefu, lakini Zelensky bado ni sikio la kufa. Na sikio la kufa wanasema Waswahili kwamba alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa. Ndio maana mwisho wa siku unashindwa kujua vita vitaisha lini. Unashindwa kujua vita vitaisha lini. Kwa sababu Zelensky hayupo tayari kuingia kwenye makubaliano yoyote ya amani, mbali na kipigo chote, mbali na nchi yake yote kupigwa, kuchakazwa, Zelensky bado hatujui anafikiria nini. Ni kwa sababu pengine amepewa msaada mkubwa na Marekani. Na leo tarehe 26 Marekani anapeleka kifurushi kipya. Tarehe 26 Marekani ametenga dola 400 za Kimarekani, dola 400 za Kimarekani kwa ajili ya kumsaidia Volodymyr Zelensky kupeleka vifaa, kupeleka risasi za mifumo ya ulinzi kama HIMARS, mifumo ya ulinzi kama NASAMS, mifumo ya ulinzi kama Patriots na mifumo ya ulinzi mingine mingi na risasi za kutosha, wanamuongezea Zelensky aendelee kupigana, aendelee kupigana. Lengo kubwa ni nini haswa? Ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi, lakini mbona imeshindikana?
Ni kumdhoofisha Urusi kijeshi, lakini mbona bado imeshindikana? Au matokeo yake hatuwezi kuyaona leo, ni mpaka miaka labda miaka labda 200 baadaye ndio tutajua matokeo yake, sababu hatujaona madhara ya Marekani dhidi ya Urusi. Hatujaona Urusi akiyumba kiuchumi, isipokuwa tumeona kwamba rubo imepanda, imekuwa ni moja ya pesa ambayo thamani yake imekuwa kubwa zaidi tangu vita vianze. Tumeona uchumi wa Urusi umekuwa stable vizuri zaidi. Tumeona Urusi ameuza mafuta zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Tumeona Urusi ameuza gesi zaidi kuliko imekuwa awali. Tumeona Urusi amezidi kupanda zaidi na kuingia kwenye mataifa 10 yenye uchumi mkubwa duniani. Tumeona nini malengo makubwa hasa ya Marekani dhidi ya Urusi. Mbona kila akifanya inashindikana? Vita si lele mama. Vita si lele mama. Vita havina mwenyewe na vita havina macho hata siku moja. Sasa viongozi zaidi ya 50 tarehe 26 wameanza kuwasili nchini Urusi kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao utafanyika. Lakini mbali na hayo yote, mbali na kwamba Urusi anapokea ugeni mkubwa, Zelensky ameendelea kushambulia. Ameendelea kushambulia mpaka Moscow. Drones zinapanguliwa, drones zinapanguliwa. Yaani Urusi anafanya kupangua drones tu hewani huko. Anafanya kupangua drones tu, lakini Zelensky ameendelea kushambulia vibaya mno huko nchini Urusi. Baada kwamba kipigo kinapigwa Zaporizhia, kinapigwa Kherson, kinapigwa Donbass, kinapigwa kipigo huko Bakhmut, lakini bado Zelensky hakomi na wala hachoki hata kidogo. Mbali na kwamba anafahamu wazi kwamba Zelensky hawezi kushinda vita. Tunafahamu wazi kwamba Zelensky hawezi kushinda vita hata afanyeje, hata afanye nini, hawezi kushinda vita. Zelensky hawezi kushinda vita kwa sababu muda hauko upande wake, kwa sababu pia hakujiandaa kivita, kwa sababu pia anayepigana naye ambaye ndio Urusi ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani mpaka sasa. Tumeona jinsi hali ilivyo nchini Ukraine. Tumeona jinsi Ukraine inavyochakazwa kwa mwaka mzima sasa. Zelensky bado anaamini ya kwamba anaweza akakomboa majimbo yake. Ni amani ama ni imani ya kiasi gani? Ni imani ya kiasi gani Zelensky mpaka leo anaamini ya kwamba ipo siku atakomboa majimbo yake? Atayakomboaje majimbo yake Zelensky? Atayakomboaje? Na kadri siku inavyozidi kwenda, hali imezidi kuwa tofauti zaidi. Hali imezidi kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunajiuliza kwamba Zelensky anafikiria nini? Vita imepoteza mwelekeo. Donbass ndio hiyo imechukuliwa yote. Donbass yuko chini ya Urusi. Kharkiv sehemu kubwa iko chini ya Urusi. No, ana Kherson. Zaporizhia sehemu kubwa iko chini ya Urusi. Majimbo yake yote manne yako chini ya Urusi. Ameshindwa kurudisha hata hatua 10, ameshindwa. Ameshindwa kurudisha hata hatua 10, ameshindwa. Tunajiuliza Zelensky anafikiria nini kama sio kuzungumza? Anafikiria nini kama sio kusema? Lakini Marekani anampa jeuri. Wanaamini ya kwamba acha aendelee kupigana, labda huenda kaja akashinda baadaye. Lakini mbona ashindi? Mbona ashindi mpaka sasa? Mbona mpaka sasa Zelensky amezidiwa, ana hali mbaya, anapigika? Mbona anazidi kupoteza kila siku? Wataalamu mbalimbali wameshauri. Wataalamu mbalimbali wametoa mawazo yao ya kwamba tunavyoona Zelensky hawezi kushinda vita. Washauri mbalimbali wametoa mawazo yao. Lakini Umoja wa Ulaya, Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wake wote wanaamini ya kwamba Zelensky anaweza akashinda vita. Lakini kila hatua aliyochukua imeshindikana. Watu waambia HIMARS, mfumo wa ulinzi bora kabisa duniani, unaweza ukaja ukabadilisha upepo, kwamba HIMARS itakuja kubadilisha upepo, kwamba HIMARS ni kiboko ya Vladimir Putin, kiboko ya Urusi. HIMARS iko wapi? HIMARS iko wapi? Mifumo mingi imeisha kulipuliwa na kuchukuliwa mateka. Wakasema si mfumo wa NASAMS, ukapelekwa mfumo wa NASAMS. Wakasema mfumo wa NASAMS utakuja kubadili upepo. Mfumo wa NASAMS, mfumo bora kabisa wa ulinzi wa anga na ardhini. Uko wapi mfumo wa NASAMS? Mfumo wa NASAMS uko wapi? Imezidi kulipuliwa na mengine kuchukuliwa mateka. Wakasema basi ngoja tupeleke mfumo wa Patriots. Namba moja duniani Patriots. Namba moja duniani wakapeleka Patriots. Imefanya nini nchini Ukraine? Patriots imesaidia kuchukua eneo gani nchini Ukraine? Patriots imesaidia kurudisha jimbo gani nchini Ukraine? Mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika. Lakini bado wana imani kubwa kwamba huenda ipo siku watarudisha majimbo yao. Bado vita vinaendelea.
Wanaamini huenda ikaja kafanyika miujiza siku moja, wanaamini hivyo, lakini miujiza hiyo iko wapi? Mbona hiyo miujiza hatujaiona mpaka sasa? Mbona hiyo miujiza mpaka sasa hatujafanikiwa kuiona? Iko wapi hiyo miujiza? Kwa Zelensky ameendelea kupoteza na ameendelea kukaza fuvu na kipigo kimeendelea kutembea mpaka sasa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hatujaona matumaini yoyote yale ya Zelensky kuchukua ama kurudisha jimbo lolote lile. Waliomshauri walimshauri vibaya. Ndio maana wababe wa kivita na historia ya dunia tunajiuliza, nani kamponza Volodymyr Zelensky? Nani kamuingiza pabaya Volodymyr Zelensky? Nani kaharibu fikra za Volodymyr Zelensky? Ndio maana mwisho wa siku tunagundua kwamba Zelensky ni kibaraka mtiifu. Zelensky ni mbuzi wa kafara. Zelensky anatumiwa tu na mataifa makubwa, lakini hakuna namna Zelensky anaweza akatoboa kwenye hivi vita. Hakuna namna. Hakuna dalili yoyote ya Zelensky kuweza kushinda kwenye hivi vita. Kapoteza wanajeshi wengi, kapoteza uchumi wake, kapoteza maeneo yake, kapoteza muda wake, kapoteza gharama kubwa sana. Zelensky bado ana hali mbaya. Zelensky bado ana hali mbaya sana mpaka sasa. Mbali na kwamba amekuwa akipewa msaada mkubwa na Marekani, lakini mbona asogei? Lakini mbona atoboi? Vikao vingi kama wachawi huku na kule, lakini bado Zelensky hali imekuwa ni mbaya. Ndio anajaribu sana kushambulia Moscow, anajaribu sana kushambulia maeneo ya Urusi, anajaribu sana kumuingiza hasara Vladimir Putin, lakini Urusi wana taifa kubwa, Urusi wana uchumi wenzetu, Urusi wana rasilimali wenzetu, Urusi wana jeshi wenzetu, ni tofauti na mataifa mengine. Wale vita wamevizoea, vita wanavipenda, wamejipanga. Mbali na kwamba Zelensky kasaidiwa na mataifa mengi mengi zaidi, lakini yote hawajafua dafu mbele ya mfua vyuma Vladimir Putin. Nini kifanyike sasa kwa Zelensky?